Kama Israel, Wakristo wengi hawajajua. Israel Wakristo ni 2% tu. Madhehebu ya pale, madhehebu ya Kiyahudi na ya pili ni Waislamu. Lakini unaangalia paka kule Israel, there is no peace at this time. Hata vile naongea, labda kuna mtu ameuliwa huko, ima Mwisraeli ameuliwa ama Mpalestina ameuliwa, ambapo si kazi ya Mungu kuua watu.
Ndio.
Mungu amesema katika Kutoka 20:13 usiue. So the word Islam means unyenyekevu au pia peace. Sasa ndio tunaangalia kuoa mtoto huyu mdogo. Jamani, mtoto mdogo, hii inawezekana? Hebu tembea nami kitabu hichi cha Lulu Almajani ukurasa wa 484. Je, Muhammad alioa mtoto wa miaka 4?
Ukurasa,
Ukurasa wa 484. Jambo hili hautaambiwa Muislamu wala we Mkristo hautaambiwa, ama wewe usiokuwa na dini.
hadithi ya nambari
Wakati hadithi ni nambari 897.
inasema,
Soma tu pale, una pointi, hadithi ni ndefu, soma tu pale. Aisha anasema Mtume alinioa nikiwa na miaka 6. Inasemaje?
hadithi ya Aisha amesema Mtume Subhanahu wa Ta'ala amenioa nikiwa binti wa miaka 6.
Amesema Ayasema hiyo hadithi nambari ngapi? Inapatikana pia katika Bukhari ama ipatikani? Bukhari ni hadithi nambari.
Inapatikana katika Bukhari hadithi nambari 234 juzuu ya 5.
Aya, ndio hivyo kabisa. Juzuu ya
Ya 5.
232 ama 234.
Hadithi hii pia inapatikana katika Bukhari hadithi nambari 234 juzuu ya 5.
Aha. Ndio hapo hapo sasa umesema sawa. Najua hizo vitu tumesoma sasa, ukinini tu tunajaribu kuweka sawa ili kusitokee shida. Sasa ndio tunauliza dunia. Mtoto wa miaka 6. Hebu fikiria, nilikutana na shekhe mwingine tunajadiliana kwa upendo, akaniambia ni kweli yeye akatai, lakini alienda kakaa naye mpaka akafikisha miaka 10 ndio akacheza naye mchezo wa press up. Nikiongea namna hiyo mnanielewa. Sasa ndio mimi najiuliza, hata mtoto wa miaka 10, mimi jibaba hili nitajikunja vipi huyo mtoto wa miaka 10 kwake? Nitapiga vipi press up? Nitafanya kazi gani pale ya kuchomelea na kudunga? Siamini mimi, even me I wonder. So this is things which a person who has a clear minding, ukiangalia vitu kama hivi, you cannot enter to this religion Muslim because they are prophets. Vitu ambaye anafanya inasikitisha sana. Hii inarudiaga, niambie, hata Kenya hapa kuna vyama vingi vya kutetea watoto, kuna kutetea watoto wa kike, wakina mama FIDA. Hebu niambie, you just try uone vile mabalozi wa mtaa, majirani watakuripoti, utavamiwa na kwambia utabebwa juujuu, because kama utalinda haki za mtoto, serikali iko ya kulinda mtoto kama huyu.
Kabisa.
Hebu inachangia nini? Na hii siku moja niliona ilileta shida sana sehemu mahali nilikuwa nakaa nikiwa bado Muislamu. Nashangaa mtoto mdogo anaitwa Amina kaolewa tena bibi wa pili, lakini kabla ndoa ile ilileta shida kwa wazazi, wakaita mashehe, lakini ndio mtoto alikita akasema, sasa kuna shida gani katika umma wa Uislamu? Hata mtume wetu mwenyewe alioa mtoto wa miaka 6 na mimi mwenyewe na miaka 14. Msichana alikuwa yuko darasa la 8. Sasa ilileta shida. Sasa yeye amshawashika, hata mtume alifanya hivyo, and we have to follow a good example of our prophets. Sasa tunaona aliwazidi kete. Kalia unaolewa bibi wa pili, ni mtu ambaye ana watoto wangapi? Wanne. Wewe unaenda tena unaolewa na bado unasoma tena shule ya msingi. Haileti natija, inaleta shida katika umma wa Kiislamu. Na hapo tunataka kuweka kitu. Waislamu mara nyingi utakuta pia wanachangia, wanasema hata Maria mamake Yesu alikuwa ni mtoto mdogo akaolewa na Yusufu. Pia wanasema ya kwamba hata huyu Rebeka bibi yake Isaac, do you know Isaac was a son of our father of faith Ibrahim. Pia wanasema hata Rebeka aliolewa na Isaac akiwa mtoto mdogo sana. So tusisonte kidole Muhammad tu pia hawa. Sasa tunataka kurectify. Rebeka hakuwa mtoto, Maria hakuwa mtoto. Is that true? Hebu tusafishe, twende kwa Genesis. Tunataka kuweka vitu sawa. Genesis 24 anza 15 mpaka 20. Kweli huyu alikuwa ni mtoto mdogo kweli? Tunasafisha tu. Twende haraka haraka kitabu cha Mwanzo. Biblia kitabu chako sasa utafika haraka.
Genesis 24
24, can you start read from verse 15 to 20? Inasemaje?
Inasema ikawa kabla hajaisha kunena, tazama Rebeka anatokea, binti wa Bethueli.
Kunena. Huyo ni mtumishi. Ili kufafanua, wachungaji mtanielewa na wale waumini wasomi wa Biblia mtanielewa. Huyu ni mtumishi wa Ibrahim. Alipokuwa ametumwa na Ibrahim akamtafutie Isaac mke.
Na akawa tayari Ibrahim amshamuombea, na yeye pia alipofika njiani akaomba. Sasa akaa anawaza, ndio kabla hajanena akatokea nani? Rebeka. Haya, soma Rebeka mke wake Isaac, tuone alikuwa ni mtoto kweli vile Waislamu wanataka kusingizia kujificha katika huo msitu. Twende
Mwanzo 24:15 inasema, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake.
15 fika 20, inasemaje? Aha. Anatokea binti wa Bethel, yani ukisikia binti, mwana wa Milka, Naori, ndugu ya Ibrahim. Hebu angalia, amebeba mtungi begani, yani mtoto alikuwa kwa anaweza tumwa, yani ni mwanamke anaweza tumwa kwa maji, amekomaa na mtungi kwenda kuleta maji, si mtoto. Endelea.
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake,
Tena ni msichana, si mtoto. Alikuwa mzuri sana uso wake, tena ni bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake,
Akashuka kisimani. Hebu niwaulizeni we msomaji na we video camera, huu mtu ambaye anaweza shuka kisimani akateka maji ni mtoto? Aha, endelea.
akapanda.
Tena anapanda juu kutoka kisimani, hebu angalia. Aha.
Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe.
Ndipo yule mtumishi akapiga kwenda kumlaki, akasema nini? Tafadhali nipe maji kidogo, mtungi wako ninywe.
Naye akasema, unywe bwana wangu.
Akasemaje? Uje bwana, unywe bwana.
Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea, nitawatekea hata watakapokwisha kunywa.
Umesikia?
Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote.
Hata wachie hapo tu, ujumbe umefika. Huyu msichana anaweza kufanya hizo shughuli zote, ni mtoto mdogo.
Huyu ni mtu mkubwa,
Bebe mtungi, uingie kisimani, uinuke juu, unyweshe ngamia wote nini.
ni msichana mkubwa, mama kabisa.
Huyo ni mtu amekomaa, tena alikuwa ametunzwa bikira. Aya, Isaac alipata bibi mzuri sana, ametunzwa vizuri, virgin, that's good. Hiyo tushasafisha. Nyingine wanasema Yusufu alimuoa Maria, alikuwa pia alikuwa ni mtoto mdogo sana, ili kujificha ionekane wako sana Muhammad. Hapana, you cannot make resemblance between Joseph, the father who raised up Jesus, the same as your prophet Muhammad. That is not equal. Hebu tuangalie kitabu cha Luka 1:26-28. Huyu Maria naye alikuwa ni mtoto mdogo. Tunataka kusafisha kabisa, msijifiche mahali paka dunia nzima iwaone vile mlivyo.
Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu,
Luka 1:26-28, soma. Inasemaje? Mwezi wa sita. Lete habari. Aha. Hebu sikiza tu hiyo story. Mwanamwali. Neno mwanamwali maana yake nini? Msichana amekomaa, yaani yuko tayari kuolewa, mwanamwali. Tena ashaposwa. Mtu ambaye mwanamwali ni mtu ashakomaa, ameandaliwa, tena ameposwa na mtu. Mtu gani huyo?
jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Aha. Twende. Mariamu. Aha.
Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Wacha hiyo tushasafisha. Mwanamwali, mwanamwali, bikira. Mwanamwali ni msichana tena ameshaposwa, ni msichana mkubwa, amekomaa, anaandaliwa kuolewa. Full stop. Hakuna msitu wa kujificha hapo. Tushachoma huo msitu, tumeweka wazi, tushapalilia, tumetengeneza uwanja wa mpira ama uwanja wa kupanda viazi. Hiyo imeshaonekana wazi, kuna kitu kujificha. Tuweke kando. Jambo lingine Waislamu wanaficha la sita ni hili. Qurani mara nyingi utapoona Qurani imepambwa, oh, hii kitabu huwezi shika mpaka utawadhe, kitabu hichi kitakatifu sana. Na kuna sehemu zingine hata si ajabu hapa hapa kwetu Kenya, Tanzania, wapi, kitabu hii ukijaribu tu kuikufuru tu. Lakini mimi siungi mkono. Kuna wengine hata wanaikanyaga wanaifanya pana. Mimi huwa napenda hata kama imani ya mwenzako iko vipi, anaipenda, usikanyage kitabu chake, unamuudhi. Maana yeye tayari amelelewa akiamini kitabu cha Mungu. Kwa hivyo ukikichoma mbele yake, ama wacha wachome Biblia wafanye nini, lakini mimi kwa heshima yangu, hata kwa wale mtatazama, usijaribu kuchoma Qurani kumuudhi mwenzako.
Hata ukienda kwa wale wanaitwaga watu wa kaya, wale kaya bombo ama watu wa kaya, ile mizimu yao, ukienda kule kama utaambiwa toa viatu, toa viatu, mwacha, lakini si wewe uamini hizo vitu. Heshimu mtu na mambo yake. Sipokuwa wewe usifanye ile mambo. Ukienda mahali kama hizi kaya ama kwa waganga kwambie, maana sangine wanadamu wanachanganyikiwa, mnaenda huko. Kiambia kama kabla hujakanyaga huko ndani toa viatu, wewe toa viatu. Usimuudhi hata kitu gani. Sasa kama kitu gani umeenda kufanya nini huko? So mimi sitaki kuvuka mpaka kuwachochea wale wanadharau Qur'an wanachoma pia. Wewe si unajua kitabu cha Mungu?
Ndio.
Usikichome, usikikanyage mbele yako, utamkwaza mwenzako. Lakini hao wanafanya hivyo Biblia. Hiyo ni yao, acha wafanye. Lakini mwanadamu mwenye akili yako heshimu imani ya mwenzako. Lakini kwa ufupi huwa tunaambiwa na kitabu cha Mungu ni kitakatifu. Na unaona watu wengi wanaamini hivyo na wanaingia kwa nini. Lakini pia Muislamu ni vizuri pia uambie watu kando na cha Mungu pia ni kitabu cha shetani ama cha majini. Kwa nini ukimbie tu ni cha Mungu, uambie mtu ni cha majini? Je, Qur'ani ni kitabu cha majini? Hebu tuende nani? Kitabu hiyo asili Ulimwengu wa Majini, ukurasa wake wa 31.
Ndio. Ulimwengu wa Majini 31 nimefika.
Ukurasa hiyo tusome.
Ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Twende. Mbona hiyo umepata haraka hiyo?
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi kwani majini
Waislamu angalia, Muislamu usinchukie. Hatupingi.
Hatupingi kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qurani na hawana mtume ila Muhammad Subhanahu wa Ta'ala,
Alafu Umesikia? Haya, hii kitabu hichi mwandishi Sheikh anatuambia hawa wapingi majini ni mojawapo Waislamu. Anatuambia hawana mtume, mtume wa majini ama wa shetani ni Muhammad, hawana kitabu majini, kitabu chao ni Qurani.
ila Qurani.
Sasa vitu kama hivyo, kama pia mko mnaambia watu wazi, ni kweli Qurani ni kitabu takatifu, kabla hujashika usike udhu. Najua udhu ni lugha ya Kiarabu ambayo inamaanisha unatawadha na osha mikono uwe safi. Maana Qurani kitakatifu. Lakini pia ungewaambia pamoja na hivyo, kando na hayo pia kitabu hichi mashetani au majini pia wanaamini ni chao. Uone kama mngepata mtu msikitini hata mmoja ama mtu wa kuambatana.
Hiyo ni siri wameweka, hiyo wamejiwekea.
Na hiyo ni siri yenu mumeweka, hamtaki kuambia watu. Sijui tuko pamoja.
Kabisa kabisa,
Na majini au mashetani walipenda sana. Hata pale mtume alipopata wahai pale katika lile pango la Jabal Hira, baada ya kupata uhai, ukisoma kitabu cha Wakeze Mtume Wakubwa na wanayo kurasa 12, Muhammad taarifa yake kipengele kile cha 4, kipengele kile kinasema alipotoka kule Bi Hadija, hadithi alielezwa na mtume, mtume alisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
kuchezewa na mashetani
Yaani inamaanisha aliyomfunulia wahai ni shetani mwenyewe, si nani, si malaika, si aliyobadilisha kauli akasema malaika ni Walagha. Na Walagha ni padri mkubwa wa Kikristo anayejulikana kama Walagha bin Nafal huyo. Lakini si Muhammad alisema hivyo, si nabii alisema hivyo, si malaika alisema hivyo, si Mungu alisema hivyo, ni Walagha. Sasa mtuambie kama ni Walagha ndiye alisema hivyo, je, Mungu wenu ni Walagha ama nabii wenu ni Walagha ama mnamwamini Walagha na alikuwa Mkristo na nyinyi mnasema Wakristo makafiri? Waislamu mna kibarua kikubwa katika hii dunia. Wakati waadhiri wa Kikristo pembe zote wako chonjo, mtapata kazi kubwa sana. Wakati mashehe nano atuandikia vitabu na sisi tunasoma, tunaendelea kupata elimu yenu. Labda muambie wasiandike. Na mimi nitawaambia waadhiri wa Kikristo, nunueni vitabu kwa wingi, mwatajirisha hao waadhiri, hawa mashehe wa Kiislamu waendelee kutupatia vitu na si kuweka hadharani, ili dunia itambue siri zilizokuwa katika dini hii ya Kiislamu.
kabisa.
Sasa hebu tuangalie aliporudi kule, tafuta upanga mkali, ukurasa 25. Ukurasa ndio unapata haraka. Ukurasa 25.
Ukurasa 25
Uone hichi kitabu hichi hata majini wanakipenda sana. Wakawa wanamuita mtume aenda akawasomee. Ukurasa wa 25.
nimefika,
Hebu ukurasa wa 25 anzia hapa. Umefika?
nimefika.
Haya. Ukurasa wa 25 utaanzia hadithi hapo utaenda mpaka 26. Ukurasa wa 25 hii hapa hii. Anzia hapa. Alafu malizia hii hadithi hii hapa. Hii ni hadithi tamu sana. Ujue kitabu hichi majini walipenda hao mashetani, mara nyingi wanamuita Nabii Muhammad pia waende wasomewe. Sasa swali tunauliza, mbona wapendi kusomoa Biblia? Hata hicho kitabu cha Ulimwengu wa Majini, ukisoma kile kipengele cha kwanza, hiyo ukurasa wa 31, utaona majini hawapendi kusomoa Biblia, eti wa Korintho, eti sijui wa Efeso. Wanapenda Korani. Kwa nini Korani tu? Kwa sababu Korani inahimiza kuua, na jini au shetani wanapenda kuua watu. Maana Yesu ametuambia kazi ya shetani ni muongo, Tena muuaji. Haya, soma. Je, majini walipenda mara nyingi kumuita Muhammad kuwasomea Qur'an? Mbona wasimuite kuwasomea Biblia?
Napenda kusoma katika Upanga Mkali katika ukurasa wa 25.
Na ajabu hatukuwaonyesha vitabu leo.
Hii ni hadithi Abdalla bin Masudi.
Unajua leo hatukuwaonyesha vitabu. Anaweza kusoma, tunasoma mgomba.
Hadithi ya Abdalla bin Masudi. Hadithi ya tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa.
Ametekwa
Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka tukamwona akija akitokea upande wa Hira.
Unasikia, ukisikia Iran pale lile jabali pale, first time it was 610 AD when he went there and got somebody who do not reveal to him himself. So that's a place, mahali unakuta panaitwa Hira. Sasa huko huko tena ndo maswahaba anamtafuta, akafikia ametekwa, amefanya jambo baya, ameuawa. Ukamkuta anatoka the same same place again. So akasemaje?
Tukamwambia, ya Rasulullah,
Tukamuuliza, mtume wa Mwenyezi Mungu, tunasikia ya Rasulillah.
ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata, tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Yaani we mtume wa Mwenyezi Mungu, tumekukosa, tumekutafuta, hatukukupata, tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Mtume akasema, nilijiwa na muhitaji wa majini,
Mtume akasema, umesikia, ukisikia muhitaji wa majini, this is the big leader of Satan, the big leader of jinns, yaani mkubwa wa majini ama mkubwa wa shetani. Ndio yeye mwenyewe alikuja kumuona Muhammad. Hao wote ni wakubwa wawili. Muhammad ni mkubwa wa umma wa Kiislamu na huyu shetani naye ni mkubwa wa waasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Alafu akasemaje Muhammad?
nikaenda naye tukawasomea Kurani.
Aya, umesikia?
Tukaenda naye akatuonyesha athari zao na athari za mioto yao. Wakamuomba akiba Mtume, akawaambia, nyinyi muna kila mfupa uliotajiwa jina la Allah juu yake utakaoangukia miongoni mwenu wenye nyama, na kila samadi ni chakula cha wanyama wenu.
Kawaambiaje? Tawachi hapo tu msomaji, ujumbe umefika. Hii siri kubwa, mungefaa kweli waadhiri wa Kiislamu wakati mnakaa katika mijadala, katika dahawa, vichochoro vile mnavamia vamia wale watu hawana imani, hawana misingi, hawajasoma vitabu, mnaambia Islamu ndio dini ya kweli nini na nini.
Ndio
Waambieni ni kweli. Hii Qurani pia ni kitabu cha Mungu wetu, lakini mjue pia hata mashetani hata majini pia wanaamini. Ingekuwa ni bora. Kwa hiyo tu waaminifu. Kama mimi vile mimi mwaminifu, nikutana na mtu naambia Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alikufa, akafufuka na yuko mbinguni, atarudi tena. Chukua nyimbo zote tunamwimbia yeye, sifa zote zimwelekee, maana mbinguni na duniani enda ajitoa tu kufa. Na hatuna shida, na ibada yetu ni maombi, sala, zaka na sadaka, nyimbo, na tunamaliza ibada tunaenda zetu. Dini yetu hatufichi, hata mtu akiingia kitoka hatutafuti kuua, sisi hatushughuliki naye. Maana tunajua aliingia kwa hiari yake, ametoka tena kwa hiari yake, na mhukumu ni Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
kabisa
Ama nyinyi hamjui hivyo?
kabisa,
Sasa leo mtajua. Sehemu nyingine, siri nyingine ya saba, ziko 12, tumefika ya saba. Ya saba ambao Waislamu wanaficha, ambaye dunia haijui, lakini leo tumeiweka wazi, ni uongo. Waislamu katika mihadhara wanaweza fanya vituko sana. Wakiona hoja zimekuwa moto, ikiwa ni upande wao, tayari wanaweza kuwepa wakasema, oh, tumesikia swala, ni wakati wa swala, unaona wanapoteza muda. Ama wakati wa swala, mimi kama mimi nakubali, maana nilipokuwa Muislamu kusikia muadhina ni mara moja, uache kila kitu popote ulipo ukaswali, hiyo nitawaunga mkono.
ndio.
Lakini saa zingine mnatumia hata uongo katika mihadhara. Mkiona hoja zilikuwa moto, mtakusanya watu huko, muwaonge pesa, useme wewe ulikuwa Mwadventista wa Sabato, wewe ulikuwa Mkatoliki, ulikuwa Mwanglikana, Pentecostal, lakini leo umesikia dini ya haki, unataka kusilimu. Na pale mnaleta watu, mnawavisha makanzu, makofia, Quran, wanashuhudia pale, oh, majina nini na nini. Yaani inakuwa ni sarakasi tu, sarakasi sarakasi. Kwa sababu ili kuvutia watu ama propaganda kuvutia watu. Sasa swali naulizeni, wakati mnapofanya namna hiyo jamani, kwani kama dini yenu nzuri, kama kweli wale watu mmewapata pale katika mijadala, kwa nini msiwaite kando baada hapo mte mkawasilimishe kule msikitini? Kwa nini mnafanya show? What do you want to show the world? And what do you want to gain interest for the world? And to create people ambao hata sio asilia. Sheikh, siku moja walifanya hivyo kule Malindi. Wakasilimisha watu zaidi ya 10.
Miaka 2001. Baada ya hapo wale Wakristo wakasema sasa tutafuata kila mtu mmoja mmoja tumuulize hapa hapa baada ya kusilimisha. Wewe umesema ulikuwa Mwadventista wa kanisa gani? Pastor wako anaitwa nani? Mzee wako? Nakwambia ilikuwa ni visanga na vioja. Wewe unasema ulikuwa Mkatoliki, padri wako nani? Kanisa gani? Nakwambia ilikuwa ni aibu. Kashika mtu mmoja akamwambia bila kusema ukweli na kupeleka polisi. Yule bwana alisema propaganda zote vile walikamatwa, kila mtu akanapewa 3,000 3,000. Sasa vitu kama hivyo unaona watu sangine katika maruninga, social media, mtu anatokea alikuwa pasta mkubwa, oh sijui nimeitaliki sasa dini. Kiangalia sasa hata nyinyi Waislamu saa zingine mkiletewa mtu kama hata mnaambiwa mchange pesa kumchangia mtu. Sasa unajua vile alikuwa pasta mkubwa, maacha kule amenyang'anywa kila kitu, huyu mtu anatakiwa mahali pa kukaa, chakula, sijui mavazi, mnachanga hiyo pesa, mnadanganywa Waislamu. Ngoja tu niwaambieni kama wanadamu wenzangu, marafiki, kama tunaishi duniani pamoja, jamani, kama wanadamu tunahisi uchungu sote, twakufa sote, twasikia njaa sote. Huo ni uongo. Swali waulizeni hao wanaletea watu kama hao. Okay, huyo jina la pasta nani? Anatoka kanisa gani? Katika dayosisi gani? Maana tumeona tumnaletewa mtu mnachanga pesa. Huyo mtu ukimuuliza mzizi ni pasta mkubwa, propaganda tu ili kuvutia dunia. Na Waislamu na vile mlivyo nyinyi pia. Takbir! Takbir! Eti ushindi.
Allahu Akbar.
Hiyo ni makosa sana. Mimi ningekuwa Muislamu mwerevu, baada ya kuletewa mtu msikitini ningeuliza swali. Okay, huyo alikuwa pasta mkubwa, anatoka kanisa gani? Baada hapo ningetafuta hiyo kanisa mahali ilipo, niulize swali katika wale mapasta wenzake, mtu huyu bwana ametoka kwenu, mnajua habari?
kabisa
Waambie ni kweli ametoka, tunajua. Mnajua amejiona na sisi hatujui, lakini kama amejiona nyinyi ni uhuru wake. Sasa tunaelewa, tunashangilia ama tunachanga pesa. Nyinyi mnaletewa vitu na mnajua ni uongo, takbiri. Hata wengine wanachanga pesa tu za uongo. Niliona jamaa mwingine ananiambia twende tukafanye muadhara, kwa sababu mimi nataka pesa. Nikikusanya watu alafu shambulia Uislamu, baada ya kushambulia Uislamu alafu mimi nitawaambia pale Waislamu, mnaona vile Wakristo wako ngangari. Sasa mimi nataka kumnyoosha huyu jamaa kuweka sawa, lakini tunataka vitu vya kununua vyombo, nataka generator, nataka nini. Basi nikamwambia jamaa, kama utafanya namna hiyo kwa njia safi, lakini kama ni uongo mimi usinihusishe. Uongo ni dhambi, inabaki hivyo, na imeandikwa katika Amri 10 Kutoka 20 ile aya yake ya 10 na ngapi?
13
16.
16.
Usimshuhudie jirani yako uongo. Na uongo ni laana. Hata kusoma kitabu hiki cha Malaki 1:14 17. Uongo ni dhambi na ni lahana. Na Ufunuo 21, kitabu kile cha mwisho cha Biblia ambacho kinaelezea wale watakaiona pepo ama mbinguni, 21:8, waabudu wa sanamu, waongo wote hawataingia mbinguni. Sasa kwa nini Uislamu jamani, dini yenu imejengwa kwa misingi ya uongo? Hebu tudhibitishe kweli Waislamu ni waongo, na ndio unaona wanatudanganya ulimwenguni mzima, uongo mtupu, uongo. Twende kitabu kinaitwa nini? Mkweli Mwaminifu. Kweli Mwaminifu, fungua ukurasa wa 57. Nenda hadithi nambari 855.
Ukweli Mwaminifu
Juzuu ya pili, hicho hicho cha rangi rangi ya manjano. Hiyo hiyo juzuu ya 3 na ya 4.
Umesema ya pili.
Aya, nenda ukurasa wa 87. Hiyo ni sehemu ya ngapi? Ya 7. Siri za Uislamu ambao wameficha.
87.
57, hadithi nambari 855.
87 nimefika.
Nisikize vizuri, 57, 57 ukurasa.
Oh, 57.
Hadithi nambari 855.
855 inasema.
Inasemaje? Sikiza Muislamu.
Unaweza kutumia uongo.
Sikiza Mtume anakuambia hivyo, unaweza tumia uongo.
Mtume Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi.
Anasemaje?
Unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliokasimiana au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
Umesikia? Mtume wenu huyo, si mimi, msione nasingizia. Mtume huyo anasema, na imeandikwa na Sheikh Itajika. Hebu waonyeshe hicho kitabu. Unajua mara nyingi tumeongea pia tuwaonyeshe. Kweli mwaminifu. Ona hizo vitu kama hivyo.
Ndio.
Na huo uongo Mwenyezi Mungu ameuchukia mpaka katika zile amri 10 ameweka. Nikasema ya ngapi? Uongo umewekwa ni amri ya ngapi? Ya 9. Usimshuhudie jirani yako uongo. Na tumeona vitabu vingine vimeelekeza uongo hautakiwi. Na hiyo Muislamu wakati unaingizwa katika dini ya Kiislamu utaambua dini yetu pia tumeamrishwa tuseme uongo.
Na unajua kazi ya uongo ni ya shetani. Kusoma Yohana 8:44 inasemaje? Unaweza kuikariri kwa kichwa msomi. Unajua wewe pia msomi si kidogo.
Inasema
Inasemaje Yohana 8:44?
Tamaa za baba yenu Ibilisi.
Au umeanzia katikati, ijaanza hapo.
Acha tufungue.
Ama ifungue hivyo kabisa. Uongo, tudhibitishe uongo si jambo zuri. 8:44. Na Muislamu usikize, usione tunawaonea. Dini yenu imejengwa kwa msingi ya uongo.
Yohana 8:44 inasema.
Inasemaje?
Inasema Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Inasemaje?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Haya, mnaona vitu kama hivyo. Sasa ngoja niwaulizeni Waislamu. Mimi ni msomi wa vitabu vyenu sana, hata mashekha mimi ndo nawafanya wanatajirika sana, na ninafanya hivyo katika ulka huu nijue ukweli, nijuze ulimwengu ukweli. Katika pia vitabu vingine vya Waislamu utakuta kuna jamaa mmoja wakati dini ya Kukreshi ilikuwako iko. Unajua kuna watu wanafikiria Uislamu ni dini ya kitambo. Ni vile mnadanganywa tu. Uislamu ni dini ya juzi tu. Dini za kitambo ni dini za Kikristo na dini za Kiyahudi. Hizi zingine zimekuja tu. So Wakoreshi pia walikuwa na madini yao lakini ya kikafiri. Sasa wakati Uislamu umeanza kwa kuna vita kati ya Makoreshi, makafiri na Waislamu hawa. Kukapatikana jamaa mmoja alipigwa sana huyu jamaa.
Kabisa.
Hebu nitafutie kitabu ambacho kinasema juu jinsi ya Uislamu kuenea kwa kasi. Umekileta? Ni kitabu cover yake ni ya nini, ya rangi ya samawati manjano. Hebu angalia pale. Kama hujakileta nitafafanua na kichwa. Hebu angalia upande ule kule kwingine kule. Angalia.
Hii hapa.
Hebu fungua nami ukurasa wake wa 63 64.
63. Nimefika.
63 na 64. Kabla hujasoma nifafanue hapo. Yaani kukaa huyu bwana alipata mateso sana. Makoreshi wakamvamia, huyu bwana alikuwa Muislamu yeye. Makoreshi wakamvamia, wakampiga ule bwana sana. Na zaidi wakamuulia hata wazazi wake. Jamaa alipoona mambo yamezidi, wakamuuliza sasa utaendelea kushika hiyo dini yako ya Kiislamu ama nini? Wakakubali hata haitaliki hiyo dini, hata akaongea kinyume na Muhammad. Akajifanya yeye sasa ni Muislamu. Ndio kidogo akakutana na Muhammad, akamhadithia, ameniulia mbele. Na wewe umesemaje? Ule jamaa akasema, bana mimi nitaendelea kuhifadhi, nimewadanganya, mimi niko nao, lakini hata nikasababisha nikakufuru, lakini mimi niko pamoja naye. Mtume akamwambia wakikufuata tena wakikwambia hivyo endelea kuwadanganya. Hebu niambie, ni mtume gani amesisitiza watu kudanganya? Ukiangalia habari za Yesu anasema ndio yako iwe ndio na la yako iwe la. Ikizidi hapo imetoka kwa nani? Kwa shetani.
Kwa shetani.
Ndio yako iwe ni ndio na la yako iwe la.
Iwe ndio, iwe la.
Ikizidi hapo imetoka kwa nani?
Kwa shetani.
Shetani. Kusoma Mathayo 5, kusoma ile 37 38 utapata habari hiyo. Huyu bwana, hebu tusome habari zake tu kwa ufupi hapa, tunaenda kumaliza, ziko 5 hapo. Kurasa wa nini? Uone vile huyu bwana yaani neno la uongo takia. Nilikuwa nataka usome tu hadithi za huyu bwana vile Muhammad, najua leo utasoma sana hizi habari. Nataka tusome hadithi ya huyu bwana huyu vile alipatikana. Swahaba mwingine hapa, some hapa kuanzia 60 na nini, soma hii habari hii. Alafu uunganishe na hii Qur'an sura nini? Kalianzia hapa, malizia hapa na hiyo. Hebu soma kwa haraka haraka.
Swahaba mwingine.
Uone vile Uislamu umejengwa kwa uongo, na utaambiwa Uislamu ni waongo. Utaambiwa ni dini ya haki. Dini ya haki.
Nasoma kitabu cha Kuenea kwa Uislamu kwa uharaka.
Kimeandikwa na Sheikh gani?
Kimeandikwa na Sheikh ex-Imam Ammar bin Yasir.
Anaitwa Said ex-Imam. Anasemaje?
Ammar bin Yasir aliadhibiwa sana.
Huyo jamaa alikuwa anaitwa Ammar bin Yasir. Alikuwa katika dini ya Kiislamu, lakini Makoreshi wanamtandika, wanataka arudi katika dini ya wapagani.
Ammar bin Yasir aliadhibiwa sana mpaka mama yake akauawa na wale ambao hawakuwa ni Waislamu. Ammar alipozidiwa na mateso, ikabidi akubaliane na wale Makoreshi kuwa Lata mungu mwanamke na Na Aluza. Mungu mwanamke Aliuza mwenye Mungu mwanamke mwenye enzi na Manata.
Aliuza.
Mungu mwanamke anayeneemesha ni miungu haswa.
Huyo anapatikana katika Qur'ani 53 aya 19 na 20. Endelea.
Wala si masanamu.
Wala si masanamu.
Ingawa yalikuwa ni masanamu kweli. Na akazidi kumtukana Muhammadi.
Naona lazimishwa mateso mpaka anamtukana Muhammad.
Pale pale wale waliokuwa wakimwadhimu wakamwachilia kwa furaha sana.
Maana ashatukana Muhammad wakafurahi wale makoreshi wenye dini ya kipagani.
Mara alipoachiliwa tu, akakimbia kumwendea Muhammadi na huko yualia sana, akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nitauweka wapi uso wangu ili hali mimi nimesema neno la kufuru, neno la kufuru baada ya kuteswa sana na kuinulia mbele ya macho yangu wazazi wangu baba na mama.
Alipoachiliwa tu Analia sana. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu,
Mtume Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, unaonaje moyo wako?
Unaonaje moyo wako?
Akajibu, umetulia katika imani.
Akajibu, Umetulia katika imani.
Mwenyezi Mungu akamteremshia aya.
Sasa Mwenyezi Mungu, unajua hizi aya za Qur'ani zinateremka kulingana na sababu ya kusapoti jambo fulani.
Anayemkataa Mwenyezi Mungu baada ya imani yake ataadhibiwa, isipokuwa yule aliyelazimishwa hali moyo wake unatulia kwa imani.
Umesikia?
Hiyo ni Qur'ani 16:106.
Haya, weka kando. Muona sasa. Muona vitu kama hivyo. Yaani sisi tunafundishwa uongo. Na Muislamu hakuna wakati utambua dini hii ya Kiislamu dini ya uongo, kamwe hautaambiwa. Tambua ni dini ya kweli. Umeweza kuona. Tuachane hapo. Twende katika kipengele hiki cha 8, sehemu ya 8. Nimekuambia siri 12. Sasa tumefika ya 8. Tunaenda kumaliza. Hii ndio Waislamu hata mtasikitika sana. Ni huwa nawaambia mara nyingi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutazama runinga hii Yesu Ndio Njia, hii tena unisikize kabisa. Waislamu wengi akiwa bado mtoto mdogo, hata wale wako sahihi wakubwa, wale wako madrasa tu wanaelewa kabisa Muhammad ni mtume wa kweli wa Mungu, wa kweli wa Mungu aliyoziumba mbingu na nchi. Lakini utaposoma vitabu vya Uislamu na vitabu vya historia sivyo kabisa. Sivyo kabisa. Muhammad ukilingana na wanahistoria wa dunia hii, hata si ushahidi 1 2 3 nyingi tu, kisi tutakusomea chache. Muhammad ameinuliwa na mapadri wa Kikatoliki Vatican City. Hebu angalia, tusomee historia fupi tu. Kuanzia wakati wa Nuhu hakuna mtu alitokea kutawala ulimwengu mwingine, ilikuwa ni Mwenyezi Mungu anatawala dunia.
Ndio.
Lakini ilipofika mwaka wa 605 baada ya Nimrod kujiinua ni mfalme wa Babeli, kulitokea Nebukadreza mfalme wa dunia yote. Atakana anatawala dunia, mfalme wa kipagani, si mfalme aliyeteuliwa na Mungu. Baada ya kuondoka, kuliingia ufalme mwingine wa Wamedi na Wajemi, kukusudia Irani na taifa lake jirani pale Kuwait. Mwaka wa 538 BC. Baada ya ufalme huu kuondoka kutawala dunia, kulitokea ufalme wa tatu wa Kigiriki, wakatawala dunia mwaka 331 BC. The word BC means before Christ, yani kabla Yesu hajaja. Kitambo watu walikuwa na hesabu kutoka juu kuja chini, yani 5 4 3 2 1, vitu kama hivyo. Maana kuzaliwa kwa Yesu ndio kulibadilisha dunia nzima, ndio jue Yesu ni bingwa na ni mwamba na ni Bwana. Alipozaliwa tu change hesabu za dunia nzima. Haya, kutoka huo utawala kuliingia utawala wa Kirumi, Rumi mwaka wa 168 BC. Nafikiri unanifuatilizia vizuri. Baada ya Rumi kutawala, ilipofika mwaka wa 476, sasa hapo tunakuja AD. Maana Yesu alikuwa ashazaliwa ule mwaka wa sasa wa 4 BC, na alipozaliwa sasa mambo yalichange. Sasa mwaka wa 476 AD Rumi iligawanyika katika sehemu 10, na haya mataifa yaligawanyika yako mpaka leo mengine, lakini matatu yaliondolewa. Yaliondolewa na nani? Na upapa. Biblia ikitabiri kama upembe ndogo. Kusoma Danieli sura ya 7 aya ya 7 na ya 8 utapata habari hizo. Pembe ndogo, pembe maana yake inamaanisha utawala. Muona sasa? So yale mataifa yaliyoondolewa Ni taifa kama Heruli, taifa kama Vandal, taifa kama Ostrogoth ndio likaondolewa mwaka 538 AD, ndio upapa ulishika usukani ukaanza kutawala ulimwengu.
Ostrogoth.
Angalia mwaka gani? 538 AD. Bas, upapa ulianza kutawala, ilikuwa ni kazi ngumu kushawishi dunia nzima, maana upapa ulijengwa juu ya misingi ya Romans ya kishenzi ama ya kipagani, ya kuweka mafundisho kama vile ibada za jua, nyota, miezi, masanamu, pombe, nini. Sasa ilikuwa ni upapa ni ngumu sana kutawala, na ikitawala inatawala nusu dini nusu ufalme. Wakristo awali hawakuweza, manabii hawakuweza kuvumilia, na mataifa mengine yakaondolea pinzani kama vile Vandal, Heruli, Ostrogoth. Mataifa mengine yanapatikana hapa kaskazini mwa Afrika yalikuwa ni mwiba na moto wa kuotea mbali dhidi ya upapa. Basi upapa ulifanya vita kali sana, kakisha Ostrogoth mwaka wa 538 AD likaondolewa taifa lile. Ndio Biblia inakwambia pembe ndogo ikazuka ikang'oa tatu. Kama umesoma Danieli sura ya 7 aya ya 7 na ya 8, ikang'oa tatu na ikaanza kutawala. Hiyo pembe ikawa ina macho, haina masikio na ina mdomo na inanena makufuru. Hii inakusudia upapa, maana upapa umechukua mamlaka ya Mungu. Mungu akijiita Baba Mtakatifu wajiita wao. Mungu akisema batiza kwa maji mengi, wananyunyiza maji. Mungu akisema Sabato Jumamosi, au anasema Jumapili. Sijui tunaelewa.
Ndio.
Mungu akisema watu wanaostahili kubatizwa ni walioamini, kama ukisoma Marko 16, 15 na 16, vitu kama unaona upapa uko against. So nataka kuleta habari hizi sasa. Basi katika huo mwaka basi upapa pia ulipoanza kuleta ulka yake ilikuwa ni ngumu. Ndio mfalme wa mwisho wa Kirumi huyu alikuwa anaitwa Constantino, ilibidi aokoke na aingie kanisani.
Constantinople.
Alipoingia kanisani alibeba uchafu wote wa kipagani na akaingiza kanisani. Ndio unaona hata kwa umma wa Kristo kuna sehemu wamechanganyikiwa, ibada za masanamu, ibada za jua, mafundisho mengine ya kipagani wameleta kanisani.
Ndio.
So nakuelezea historia ndio ujue sasa tuko pamoja ili upate picha kamili.
Ndio.
Sasa basi wakati huo upapa ulipokuwa umeona ni kazi ngumu, na walikuwa wanataka watawale dunia wakiwa wanakaa mahali patakatifu penye historia ya manabii na mitume Yerusalemu, Israeli pale. Ilikuwa ni kazi ngumu sana dhidi ya Wayahudi. Wakaona ile haliwezekani. Ilibidi sasa wakae pale katika drawing board jinsi wanaweza tawala ulimwengu.
Ndio.
Ndio wakaamua mtumie mtu. Na hawa watu waliotumika ni mapadri wa Kikatoliki wakiongozwa na padri mkubwa Walaka, na mama alikuwa tajiri sana wa Kiarabu, Hadija Hualid. Hadija Waislamu wanamjua sana, labda kwa umma wa Kristo ndio hawajamjua. Huyo mwanamke ndiye alitumika wamwinue Muhammadi kama nabii, kwa kuwa hawa wataja ni Waarabu, ni mapadri walikuwa wanatoka Waarabu. Huyu Hadija ukisoma kitabu kinaitwa Wakeze Mtume na Wakubwa na Wanawe, ukurasa wa 5 utaona alikuwa ni jamaa moja na Walaka, na wote walikuwa ni Wakatoliki, Wakristo wa Katoliki. Ndio walifanya hiyo kazi kubwa, wakatumiwa wamuinue Muhammad kama nabii, na Waarabu wote kutoka bara la Asia, Waarabu wote kutoka kaskazini mwa Afrika kama vile mataifa Morocco, Misri, Libya, Tunisia, mataifa yote yanatoka hivyo. Wataona okay, mtu wetu ni nabii Masihi, sasa huyu lazima sasa na sisi tutamfuata. Sasa litakuwa jeshi kubwa. Jeshi kubwa hilo litumike kuwapiga Wayahudi na Wakristo ili Yerusalemu ishindwe, iwekwe mkononi mwa Papa. Papa akae pale Yerusalemu. Kama vile watu wote walikuwa wanamheshimu Yesu, pia wamheshimu nani? Papa. Ile lile jina la kusema Baba Mtakatifu, yani yeye ni kama Mungu, litimike na dunia yote tuwe tunaelekea tunanyenyekea kwa Papa.
Mheshimu Papa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa hivyo. Na wakafanikiwa kabisa. Ndio naona mapadri ni dini ilianza kitambo, wakaanza kuwatabiria Waarabu wa Maka wakitumia mapadri Nabii Hadija mpaka Muhammad akainuliwa kwa nabii. Hiyo ndio siri kubwa. Waislamu wengi hawajui na wameficha, na wale wanajua wameficha ulimwengu. Sasa je, tutatumia vitabu vya historia na utasoma hizo nukuu nitakuonyesha, alafu tutathibitisha na vitabu vya Waislamu wenyewe ili tusionekane tunaropokwa tu, tunaongea kwa nafsi ama tunachuki. Sisi hatuchuki watu. Yesu ametufundisha tupende watu, na kama tuna ujumbe tunapatia watu ujumbe wa kweli.
Ndio.
Chukua kitabu hichi ambacho kinajulikana kama Adui Amefunuliwa, anza kusoma nami ukurasa ule wa 101. Usikiza habari hii. Hebu soma hizi sehemu nimenukuu, soma hapa na hapa, alafu hapa msomaji leo ni kusoma tu, maana tunamaliza. Anzia hapo kurasa wa 101, hizo sehemu Nime underline hii, soma hapa hapa. Alafu ni zaidi pia uelezee hizi nukuu, hii maneno unasoma inatoka wapi. Wale wasomi watafuatilizia. Unaona kama hizi nukuu. Utakao unasoma hizi nukuu hizi ili wasione ni mambo yetu. Nukuu kama hizi unazisoma, nukuu kama hizi unazisoma. Hebu anza na hapa mwanzo kabisa. Hapa afu anzie hapa. Alafu ukimalizia nukuu unasoma umetoa katika vitabu gani. Wasione ni mambo yetu wenyewe, tusionekane wajinga, tunachuki ama tunasingizia watu. Hebu soma. Kwa lugha ya Kiingereza samahani, tutawasomea, tutafafanua kidogo sababu ya wakati.
Now I am going to read this book, the book called The Enemy Unmasked.
Yaani adui amefunuliwa,
Page 101,
ukurasa wa 101,
paragraph 3.
Yaani kipengele cha 3.
Alberto Rivero
Huyo ni Alberto Rivero huyo.
Was an ex-Jesuit.
Yaani alikuwa ni Jesuit sasa ambaye aliacha ile kazi, ex soldier kama vile ex police, lakini ni ex, alikuwa Jesuit. Kuna kitengo kinaitwa Jesuit ambacho kinafanya kazi na Vatican City. Alikuwa ni ex.
Who revealed a tremendous amount of information.
Yani yeye ndiye alifunua siri hiyo.
About them.
Akafunua kuhusu wao.
He has written extensively about the Jesuits and their operation
Aliandika zaidi kuhusu Jesuits na kazi zao
in the Middle East.
Kule Mashariki ya Kati.
The Jesuits greatly maligned him because of the information he provided. This is the information cost him dearly.
Yani hiyo information alitoa ilimgharimu sana.
He died from poison
Aliuawa kwa sababu ya sumu
administered by Jesuits assassin.
Yani akauliwa na njia assassin ni kumuua mtu kwa sababu ya siasa au dini ama chochote.
All Alberto's information has proved to be true.
Yani mambo ya habari zile za Alberto imehakikishwa iko sawa.
A Jesuit cardinal named Augustine
Yani kuna Jesuit hapa cardinal anajulikana kama Augustine
Bea showed us how desperately the Roman Catholic wanted Jerusalem.
Yani alituonyesha vile Roman Catholic walikuwa wanaitaka Jerusalem
at the end of the 3rd century,
mwisho wa karne ya 3,
because of its religious history and its strategic location.
Kwa sababu ya historia na sehemu muhimu Jerusalem.
The holy city was considered as a princeless.
Yani ile city, mji ulijulikana kama ni mji wa kifalme, utajiri,
treasure, a scheme had to be developed to make Jerusalem as a Roman Catholic city.
Yani ilikuwa inatakiwa kwa mpango wao waifanye kama Jerusalem kuwa makao ya Kikatoliki, yani mji wa Kikatoliki.
The great attempt source of manpower that could do this job was the children of Ishmael.
Unasikia watu ambao walikusudiwa kufanya kazi hiyo ilikuwako ni watoto wa Ishmael. Ukisikia watoto wa Ishmael, hata kusoma Quran. Ukisoma Qurani 37 aya 103 hadi 106, maelezo, tafsiri, sherehe. Unaweza kuona Waislamu wote wanakusudia wao ni watoto wa Ishmael. Ishmael ni mtoto wa Ibrahimu aliozaa na mke anajulikana kama Ajiri. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 16 aya yake ya 15 17 utapata habari hizo. Haya, twende kazi.
The poor Arabs fell victim to one of the most clever plans ever devised by the powers of the darkness.
Unasikia? Maskini Waarabu walijiingiza katika shida kwa matatizo ambayo hata waelewi. Mpaka sasa hii Waarabu hawajui.
The Vatican desperately wanted Jerusalem because of its religious significance.
Yaani hawa watu wa Vatican City walikuwa wanataka Jerusalem kwa sababu ya nini? Ya historia ya Jerusalem na uzuri wake ama maana yake ama na sifa zake.
But was blocked by the Jews.
Wayahudi walikataa kabisa, hawa watu wa Vatican ama wakina Pope wasije kabisa.
Another problem was the true Christian in North Africa preaching the gospel.
Shida moja Shida moja ilikuwako ni Wakristo wa kweli wakiwa pale kaskazini mwa Afrika wakihubiri injili ya kweli.
The Roman Catholicism
Wakatoliki
was growing in power and would tolerate any opposition.
Yaani hao Wakatoliki walikuwa kwa wako katika mamlaka na hawangeweza kuvumilia upinzani wowote.
Somehow, both the Jews and the true Christian believers,
Yaani Wakristo wa kweli na wale Wayahudi
who refused to accept Roman Catholicism,
wale walikataa Ukatoliki,
looking to North Africa,
wakiangalia kule kaskazini mwa Afrika,
they saw the multitudes of Arabs as a source of manpower to do their dirty work.
Umesikia? Waliangalia kule kaskazini mwa Afrika, nikataja mataifa kama yale niliyataja hapo awali: Misri, Morocco, Tunisia, Libya, Algeria. Hayo yote mataifa kama umesoma geography utakubaliana na mimi yanapatikana kule.